Tuendelea na kumalizia risala hii insha Allahu taala, na tumefikia katika karatasi ya 24, suala la 14. Wa min adabi hudhuri almasajid, miongoni mwa adabu za kuhudhuria msikitini, idha salla almusafir, pindi atakaposwali msafiri, khalfa almuqim, nyuma ya yule mkaazi mwenye kutimiza swala, atamma, atatimiza swala. Wajibu, hili ni lazima, haina khilafu. Ukiswali nyuma yake ama ukiswali wewe ndio imam, itabidi sasa wewe uswali upunguze, kisha wale waendelee na swala yao, lakini ile bora zaidi, bora waache waswali wao wenye wao tu, na yeye ina maana utimize ile swala. An Musa bin Salama qala kunna ma'a Ibn Abbas bi Makkah, tulikuwa pamoja na Ibn Abbas tulipokuwa Makka. Faqultu, mimi nikasema kumuuliza, inna idha kunna ma'akum, hakika yetu sisi tunapokuwa pamoja na nyinyi, sallaina arba'an, tunaswali pamoja nanyi raka nne. Wa idha raja'na ila rihalina, na pili tunaporejea katika majumba yetu, sallaina rak'atayn, tunaswali raka mbili. Qala, akasema Ibn Abbas, tilka sunnatu Abil Qasim, hiyo ndio sunna ya Abil Qasim ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akiswali na muqim yutim, na hilo madhhabi kadhalika Shafi'ia ifahamika, yule almusafir idha salla ma'a almuqim yutim, akiswali na yule mwenye mkazi na yeye atatimiza. Kuna maana kuna muqim na mutim, hii naye atatimiza. Akiswali peke yake ndo atapunguza swala. Naam. Na kadhalika musafiri yeye ana qasru, amepewa hiyo haki na Allah. Kadhalika ana jamu, mambo mawili. Mkazi yeye ana jamu peke yake. Sawa, hayo mambo ya fiqh, wajua kitabu hiki kimegusia gusia, lakini tuache. وعن موسى بن سلمة أيضا قال مسمى سألت ابن عباس، nilimuuliza Ibn Abbas hibru hadhihi al-umma radiyallahu anhuma, kaifa usalli idha kuntu bimakkah, vipi ni swali nikiwa Makka, idha lam usalli ma'a al-imam, ikiwa si swali pamoja na imam, kwa sababu mimi ni msafiri. Faqal, basi akasema rak'atayn sunnat Abi al-Qasim sallallahu alaihi wasallam, swali raka mbili sunna ya Abi al-Qasim. Na hii swala raka mbili na hii sunna za rakaa mbili, hapana, nimechanganya tu. Na hizi rakaa mbili ni salatu rubaiya, swala za rakaa ngapi? Nne. Ama salatu thunaiya, swala za rakaa mbili, hapana, upunguzi. Ama ni swala gani? Alfajiri, asubuhi. Sije tena shekhe, safarini hapa nitakuulize. Haya, unani? Alfajiri vipi mpunguze? Upunguze bwana. Utapunguza vipi sasa? Na ushaambiwa swala rakaa mbili. Kadhalika thulathia, swala za rakaa tatu pia upunguzi. Ambayo ni ipi? Salatul maghrib, barakallahu fikum, upunguzi. Japokuwa kuna kauli shadh, kauli ambayo ni shadh, haina nguvu, anasema maghrib inapunguza, lakini la, sio sawa. Alkauli ambayo ni arrajih upunguzi ndio sawa. Hili yani wamekosea hapa, Allah wasamehe maulama wetu. Karibu sana Sheikh, tupo wanafunzi tujaribu. Kwa hiyo iko hivyo. Wa Sha'bi, kutoka Sha'bi, anna Ibn Umar, kwa hakika Ibn Umar kana idha kana bi Makkah, ilikuwa anapokuwa Makkah, yusalli rak'atayn rak'atayn, yusalli raka mbili raka mbili, illa an yajma'ahu imamu, isipokuwa atakapokusanya wao imam, fayusalli bi salati, anasali kwa sala yake. Fa in jama'ahu al-imam, pindi anapokusanya wao imam, yusalli bi salati, ay bi salati al-imam, anamfuata yule imamu. Lakini wasafiri ikiwa ni wingi, mwaruhusiwa nanyi mkaswali nini jamaa yenu. Na hii ni makosa ambayo tunafanya sisi wengi. Wakuta sisi na wasafiri kila mtu anasali kipembe chake. La, njoni pale tusali jamaa, na hii ndio bora zaidi. Moja na kwa imam tunasali jamaa. Hivyo hivyo kwa kasran kasran, haina shida. Imefahamika? Haina mtaji. Wa min al-adab, na miongoni mwa adabu nyingine, la yahjizu makanan fil masjid, asizuie sehemu katika msikiti mtu.
Yahjiz ikawa anazuia, maana yake ni maana shay, yani ile kuzuia kitu. Aka kuna baadhi ya wazee wengine, yani msikiti hapo pango, na ukienda wewe atakupiga, ana kiti chake ile anakuja nalo, atakupiga kiti chake ondoka hapo. Basi ushachelewa wewe, ni pango hapo tena, ondoka tu kwa usalama, yani usitafute ugomvi. Sasa hiyo haifai. Fahadha mukhalif, basi jambo hili ni kwenda kinyume linususi shar'iyya, na nasi dalili za kisheria za Kiislamu. Lianna almusalli, kwa sababu lianna almusalli ma'murun bitaqaddumi, kwa sababu yule mwenye kuswali ni mwenye kuamrishwa kutangulia, kufika mapema ila almasjid, msikitini aje mapema, walqurbi min alimam, na akaribie kutokana na imam, manake karibu ya imam ndio bora zaidi, na hiyo ndio ahsan. Yule karibu na imam analipwa ujira mkubwa zaidi kwa sababu ya ile kukaribiana na imam. Hata katika khutba ya Ijumaa, mtu akiwa karibu na khatibu aljumaa anakuwa ujira wake mkubwa zaidi, na anakuwa anakaribishwa pia siku ya Kiyama na Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ina maana wewe ukija Ijumaa kuwa karibu hapo na khatib, lakini kila mmoja aogopa na haja na huko utakuta khatibu akijanguka je, mimi fanya nini? Allah sikae. Khatibu akianguka atapanda hali, si ndivyo? Haina. Walianna an-nasa fi buyuti llahi sawa, na kwa hakika watu katika nyumba za Allah ni sawa, hakuna tajiri wala maskini. La ahaqiyata illa lilmutaqaddimi, hakuna ahaqiya, maana yake ni ile ahaqu min ahaqu, hakuna mtu mwenye haki zaidi, maana ahaliya wajidara, hakuna mtu mwenye stahiki zaidi illa isipokuwa lilmutaqaddimi, yule ambaye anatangulia. Inafahamika kwa sababu pia inasemaje, ambayo ni jambo ambalo ni muqarrar katika sheria ni vipi? Alhaqu man sabaqa, haki ni kwa yule aliyetangulia. Kama utapiga na qalqala pia itakuwa bora. Alhaqu man sabaqa, ilikuwa jamaa kule chuoni akipiga na qalqala, ataka bakuli la uji atilie mwanzo. Alhaqu man sabaqa, sawa, haki ni kwa yule aliyetangulia. Imefahamika hiyo? Naam, tayib. ولأن رسول الله صلى الله عليه وسلم كحقيقة متومه صلى الله عليه وسلم نهى, amekataza an yuwattina ar-rajul, maana yake kuifanya sehemu. Ndio maana yule mtu anaitwa wattana bil bilad, maana yake wattana ay ittakhadhahu mahallan wa sakana, akaifanya ndio sehemu. Katika madhhabi ya Imam Shafi kuna muqimun, kuna muwattin, kadhalika kuna nani? Kuna musafir. Utaona katika vitabu vyao. Kwa hiyo haitakikani kuifanya ile sehemu fil makani, katika sehemu fil masjid, katika msikiti, kama yuwattinu al-ba'ir, kama vile anavyojifanyia yule yani ngamia sehemu yake ya kulala. Ndio hapo tu ngamia watu ukimwacha atakwenda zake kulala. Ndio maana hakuna katika sheria ya Uislamu kuokota ngamia, kwa sababu ngamia ajua anaporudi. Mnaokota ngamia, alisha ngamia watu huko, mnaokota ngamia. Ngamia ajua anaporudi na anapolala. Sawa. Paka je? Paka naye ukimtupa karibu karibu arudi, lakini paka aingie. Ukimtupa kidogo mkoani huko harudi hata siku moja. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah Allah amrehemu, Al-Harrani rahimahullah, laysa li ahadin, si halali kwa yeyote, maana ifai an yatahajjara, maana yake ay yattakhadha hujratan li nafsihi, kujifanyia kijichumba, akajifanyia kijichumba chake min almasjid, msikitini, shay'an, chochote, maana yake akajifanya kama sehemu yake tu hiyo. La sajjadatan, si ile sehemu ya kusujudia akasema hiyo yake, au lile sajjada ambalo limewekwa pale msikitini, yafurushuha, ambayo mtu analitandika kwa ajili ya kujisujudia, akasema ila kwake, kabla hudhuri, kabla kuhudhuria kwake. Hudhuria kwanza, kisha ndio sema ile sehemu ya kusujudia ni yangu, au ile sajjada lipo ile sehemu ya kusujudia, mathalan watu wanaita mswala huko kwetu, mswala huko, hudhurie kwanza ndio utasema ni wapi. Imeeleweka hiyo? Wala bisatan, wala busati, akasajifanya lake au sehemu yake, wala ghairi dhalika, sio kwa yote haifai. Imeeleweka? Akajifanyia hii ili busati la kwanza, kama baadhi ya misikiti ya kisufi, lakini wao wanafanya hawa tatu bora hawa waweke misala yao pale. Usije ukaingia hapo, ukiingia utapigwa ngumi hapo, si sehemu yako. Tatu bora inaitwa hivyo. Kuna nane bora, basi kuna tatu bora na wao. Hii tatu bora si kila mtu akae. Tatu bora wale wazee wa Fatiha hawajakae hapa. Kama hutaki Fatiha ni mwahabi, Jamu ya nini? Wahabi. Wahabi mmoja, mhabi, basi usikae hapo. Min al-adabi, katika adabu nyingine, adamu idhai al-musallin, kuto kuwaudhi wenye kuswali, watashwishi alaihim, na kuwafanyia tashwishi, ukawashawishi wao, wajibu jambo hili la lazima. Wa min idhai al-musallin, katika mambo ya kuwaudhi Waislamu, takhatti ar-riqab, ni mtu anayekuzi nini zile kuzikata shingo zao, anapiga tu pisha pisha pisha. Warafu al-arjuli, na kunyanyua miguu, anyanyua piga mahatua tu, pengine na miguu mirefu apige kisha mambo ya mtu. Fawqa ruusihim, juu ya vichwa vyao, ma istikmali sufuf, pamoja na kuwa tayari safu ishatimia. Waqad naha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an takhatti ar-riqab, kukata watu shingo zao. Faqala lilladhi, akamwambia yule ambaye raahu yatakhatta riqab an-nas, ilikuwa akimuona akikata shingo za watu, yawm al-jum'ati, siku ya Ijumaa, ijlis, keti kitako, faqad adhaita, kwa hakika wewe umeshawaudhi watu. Juu ya khutba. Kwa inafaa hapa pia kuzungumza khatib juu ya mimbar, hakuna shida. Umefahamika? Mara anataka kitu atakamuuliza wewe wasemaje hivi? Haina shida kumwambia wewe nyamaza, usige kelele, ondoka hapo, sogea huko, jamani sogeeni, haina shida. Khatibu anazungumza, lakini wewe usizungumze. Wewe utazungumza, ama ukizungumzishwa na khatibu ataka ujibu pia au usiwajibu. Sawa bwana, tasogea. Sawa. Lakini kama hujazungumzishwa usizungumze, ifai. Kadhalika iza kafaa akatoa challenge pengine mtoto akamwambia, umefahamu? Wewe mtoto msimamo, eh? Kuna watu wana malemba kilo 60 hawajui Mungu wao wapi. Wewe Mungu wako wapi? Juu yafaa. Hivi leo kufanya Sheikh wetu Sheikh Abdullah Ahmed Allah amhifadhi, ilikuwa kwa radi masufi ambao wao Mungu wao hamjui alipo, wamempoteza. Hayuko juu, hayuko chini, hayuko kulia, hayuko kushoto, hayuko wapi, hayuko wapi, hayuko mbinguni, hayuko chini, hayuko ardhini, hayuko yu wapi, yuko kule kule wapi? Tuambieni, yuko kule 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 wapi? Itikadi chafu kweli. Kwa hiyo aweza kusemesha hivyo, haina shida, lakini bila hivyo haifai. Waqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lagha, yeyote atakayefanya pumbao, mchezo, wataghatta riqaba an-nas, na kisha akawa anakata shingo za watu, kanat lahu dhuhra, huyo itakuwa na dhuhuri tu, ana Ijumaa amekuja kucheza tu. Na hili swala la je al-insat inda khutba, kuna khilafu baina wanachuoni, lakini kauli yenye nguvu bora zaidi mtu ajiepushe kuongea. Qala an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, yunha ad-dakhil, anakatazwa yule aliye ndani atakaye kuingia, ad-dakhil, yule atakayeingia ila al-masjid, msikitini, yawm al-jum'ah, siku ya Ijumaa, wa ghairihi, na sio kuwa siku ya Ijumaa, min takhatti riqab an-nas, kuwakata watu shingo zao, min ghairi darura, pasina dharura. Ina makosa pamoja ad-dakhil, lakini dakhil yule anaingia msikitini. Kadhalika jambo la pili, rafu sauti bilqiraati, kunyanyua sauti kwa kusoma kwa sauti, anasoma kwa sauti ya juu, murtafi'an, sauti ya juu kabisa. Fayataadha bijahrihi alqari, anapata udhia kwa ile kudhihirisha kwake, bijahrihi, kwa ile kudhihirisha kwake, alqari, msomaji, wal musalli, na swali, haifai. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala, tambueni, inna kullakum, hakika yote nyinyi Waislamu katika misikiti, munajid rabbahu, ni mwenye mtu kumnong'onezesha na kumzungumzisha Mola wake mlezi. Fala yu'dhiyanna ba'dukum ba'dan, basi kwa hakika hasa wasiudhiane baadhi yenu kwa baadhi ya wengine. Wala yarfa, wala asinyanyue, ba'dukum, baadhi yenu, ala ba'd, baadhi nyingine, fi alqiraa, katika qiraa kusoma kama ananyanyua sauti, au qala, au akasema fi sala au sala, shakku rawi. Kwa ifai ukisoma soma kwa sauti ya chini, kama kuna mtu anaswali usimkere, naeleweka. Au kama kuna mwenzako pia naye anasoma, usisome kwa sauti ya juu ikawa yeye pia anaudhika, soma kiasi na yeye asome. Kadhalika jambo la tatu, almururu baina yaday almusalli, kupita mbele ya yule mwenye kuswali. Wa hadha haramun, na hili ni haram bilittifaq, laannahu tashwishun alayhi, kwa sababu ni kumshawishi, kwa hakika jambo hili ni mwenye kumshawishi yeye. Walihadha qala sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili hii ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, law ya'lamu almaru, law angejua yule mwenye kupita, baina yaday almusalli, mbele ya yule mwenye kuswali, madha alayhi, ana nini juu yake katika madhambi, Lakana an yakifa, lakana ilikuwa yeye basi inafaa kwake hasa anatakiwa an yakifa 40 khairan, asimame hapo 40. Pia katika riwaya zimeweka wazi 40 yawman, 40 shahran, zimekuja baadhi ya riwaya. Riwaya nyingine 40 sanatan, nyingine wakasema 40 yani saatan. Riwaya zimekuja nyingi, lakini pia zimekuja 40 kharifan. Sote ni sawa, tubakie ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatia nini? Yuakidu hadha al-amr, yushaddid, maana yake analifanya ni zito ili jambo, mtu asipite ikiwa ni miaka 40 masiku kadha hivyo. Khairan lahu, ni khairi kwake yeye, ni bora zaidi kwake yeye, min an yamurra, kuliko kupita baina yake, mbele yule mwenye kuswali, usipite. Na kiwango cha kuwa huyu ni mbele yenye kuswali, kiwango chake ni kipi? Kiwango chake ni sutra. Ndio maana tunasema swali katika sutra, ielekee sutra. Kwa huko akipita huko haina shida. Kadhalika huyu imamu tukiswali jamaa ndio nini? Ndio sutra yetu. Huyu imamu atakiwa afaike sutra. Lakini sisi sutra yetu nani? Imamu. Kwa akipita mtu usimzuie. Usimzuie. Ndio jamaa mmoja kule Tanga walikwenda, yani walitoka kidawa huko wakaenda. Yeye alizuiwa bwana. Na akishasoma hii hukumu. Wasoja na vijana, ukishasoma lazima ufanye kazi bwana. Si lazima kufanya kazi, vitu vingine viache kwanza. Kama vile mtu ni amri kishakuzuia rudi. Basi alipozuia, nizuia na huko yafaa, basi ilipenya na mashine akapenya huyo akapita ndugu. Usifanye hivyo. Sawa, vitu vingine ambavyo vitaharibu nini, kwa sababu maawamu watakiwa tuishi nao kwa upole. Na zaidi sisi tuathiri matendo yetu kuliko hata ulimi wetu wa dawa. Maawamu wanaathirika sana na nini? Matendo tukifanya zile akhlaki zetu vile, hawa masalafi hawa hawana baya hawa, wasema wengine hawana shida yoyote, mimi shida pale tu hatujaelewana wapi kwenye mwezi, basi mimi kulishwa mchana siwezi, lakini mambo mengine kwanza wana vyombo hizo hotuba zao wa kuchokolea vyombo hivyo, vyombo vipi? Yaani wana mashaka wanao. Unaona? Sasa ina maana wale mawamu wenyewe wapenda. Ndio maana misikiti hii ya sunna Ijumaa inajaa, wanawapenda watu wa sunna kwa sababu gani? Zile akhlaq zao na vile wanavyokaa. Kwa hiyo alhasil, huyu imamu ndio sutra yetu, sawa? Kwa akipita mtu si shida. Ndio maana Masjidun Nabawi kule, kadhalika Masjidul Haram, watu wanapita kwa sababu haina shida, haina shida. Lakini mtu akiswali peke yake sasa hajakaa katika sutra. Al-Imam Al-Uthaymeen anaona kuwa mtu akisujudu na hajaweka sutra pale aliposujudu, basi itakuwa unaruhusiwa kupita mbele yake, kwa sababu yeye mwenyewe amefanya sutra. Lakini bora uchunge upite mbele kidogo mbali. Na hasa sasa misikiti yetu sio kama mistari siku hizi, haya hizi busutu ni mabusati, basi upite angalau huko mbele kidogo, kwa sababu watu wengine haweki sutra. Lakini kama kuna sutra mwekee, ndio fanya nini, upite, wala usirushe kofia kisha wapita. Ndio maana yake nini? Kama kwa baadhi ya wazee, hata arusha kofia naye apite. Haya ndio nini sasa, ushairusha ndio au kwanza wahalalisha haramu, kwanza waififishe ile haramu. Hamna bwana. Kwa kumalizia, muda wa shekhe tayari shafika. Rafu sauti bil kalam, kunyanyua sauti kwa mazungumzo haifai. Na ile tumetoa kile kisa cha Umar bin Khattab, wale vijana kuwapiga. Kadhalika watalaffudhu binniya, kuitamkania jahara kwa jahara. Swala la talaffudhu binniya katika madhhabi ya Shafi nini? Mustahabu, inapendekezwa, si sunna. Neno likisema mustahabu maana yake istahabba alulama, wanachuoni wanasema ni istihbab basi, haithibiti katika sunna. Kutamka talaffudh, unajua sijui si anutqu wala nutqu na watu usali akira watu wengine, ile haifai. Ile alimamu Suyuti mwenyewe ni mshafi anasema ni bid'a, lakini hapa nakusudia shekhi ile kuifanya jahara. Sawa, ndio maana akasema jahara kwa kusema kwa sauti. Ama talaffudh katika madhhabi ya Kishafi anasema ni sunna. Kwa sababu gani? Liyusaida lisanu qalbahu, japokuwa baadhi ya wanachuoni ni bid'a, ni uzushi, madhhabi ya Hanabila. Imefahamika? Lakini wanachuoni wote wamekubaliana katika madhahibi kuwa yani an-niyya mahalluha fi alqalb, hii biittifaqi almadhahib al-arba'a wote. Lakini hawa madhhabi ya Kishafi wanaona talaffudhu ni mustahab, na kutamka maana yake ni wewe ujisikilizishe, yani mtu ajisikilizishe nafsi yake, si wakere watu kama wanavyosema shekhe, hii haifai, hii haifai, ni haram. Ama sisi kwa ni msimamo, hata kama tumashafi, lakini hapo tuwakhalifu bana, yeye kutamka bidaa pia bidaa, kama wanasema wazee, bidaa hiyo.
Wa qira'atu al-Fatihati kadhalika, kusoma sura al-Fatiha jahara wa jahara fi al-jama'ati, kwa kwenye jamaa, lilmaamumina, kwa wale maamuma ambao wana elimu kama kusema watu, na si kweli. Mimi maamuma tu, elimu yangu ya maamuma tu, maamuma tu basi, sina elimu ya kugombana na watu. Ya nini tena tabu radi nini? Mimi imamu, mimi maamuma tu. Si maana kwa maamuma hana elimu, waweza kuwa na elimu kuliko imamu, lakini makusudi wale almaamumin, wale wenye kufuata. Wewe ati imamu yuko huko unasoma jahara ile Fatiha haifai. Na wanachuoni wametofautiana usiana, je, Fatiha itasoma wapi? Kwa wale wenye kusema tuisome kama sisi madhhabi ya Kishafi, tuisome sisi Fatiha, tuisome katika hizi swala za jaharia, tutaisoma wakati gani? Wametofautiana. Wako wanasema utaisoma pamoja, imamu akisoma naye wasoma. Wako wanasema akishamaliza imamu naye utamaliza. Umefahamu? Na wako wengine wana kauli nyinginezo, lakini hapa nakusudia ni ile kuisoma jahara ikawa na akira watu wengine. Soma, jisikilizishe wewe mwenyewe, hata rafiki yako aliye nyuma hapa karibu yako asisikie. Hadha anasema ma tayassara jam'uhu min al-adab al-muta'alliqati bihuduri al-masajid au bilmasjid. Hizi ndio mambo ambayo imepesikiwa kuyakusanya katika adabu zenye kufungamana na kuhudhuria msikitini, biwajhin aam, kwa wajhi namna ya ujumla, kiujumla, lakini kuna mambo mingi ameacha. Wabaqiyat al-adab almutaalliqatu bihudhur almasajid yawm aljum'ati, na zimebakia adabu zenye kufungamana na kuhudhuria misikitini katika siku ya Ijumaa. Ni bahthun khas ambayo ataiandika sasa, walaha bahthun khas biahkami aljumaa, na kuna bahthi maalum kuhusiana na hukumu za Ijumaa. Wa akhiru da'wana, na mwisho maombi yetu, alhamdulillah rabbil alamin. Hapa ndio mwisho wa risala yetu.